أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo katika darsa yetu tunaendelea na mfululizo wa haki na nafasi ya mwanamke katika jamii. Na mtakumbuka kwamba lengo letu ni kuzungumzia muamala wa kiakhlaq wa Kiislamu kwa mwanamke. Lakini tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuelewa kwanza jamii nyingine kabla ya Uislamu mpaka jamii hii ya wakati huu ambao tunaishi inaamiliana vipi na mwanamke, ili tuweze kuweka uwiano baina ya muamala wa Kiislamu na muamala ambao si wa Kiislamu. Sasa katika darsa iliyopita tulimzungumzia mwanamke wa leo, manake wa kisasa, na tukasema ili ufahamu nafasi ya mwanamke wa leo ni lazima ufahamu mfumo unaotawala leo, kwa sababu hapo mwanamke alipokuwa leo hii ni zao na matokeo ya mfumo unaotawala. Yani ule mfumo unaotawala jamii ndio uliomweka mwanamke katika nafasi alokuwa nayo leo. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba kwa nini mwanamke yuko leo hapa alipokuwa na kwa nini mwanamke anapigania kufikia mahala fulani, lazima kwanza ujue mfumo unaotawala ni wa sampuli gani, kwa sababu mfumo huo ndio uliompa nafasi hiyo mwanamke. Tukaona kwamba mfumo unaotawala leo hii duniani ni mfumo wa kibepari. Kwa hivyo ndio mfumo ulioathiri jamii tunazoishi. Kwa lugha nyingine, mwanamke wa leo ni mwanamke wa kibepari, na yale anayoyapigania ni yale ambayo ubepari unataka afikie katika mambo hayo. Kwa mukhtasar, kwa wale ambao hawakuwepo, tulisema kwamba ubepari umepitia katika hatua mbalimbali, lakini ulipofika katika hatua ya mapinduzi ya viwanda, mabepari walihakikisha kwamba mwanamke atatoka katika nyumba yake aende kufanya kazi viwandani, kwa sababu mwanaume alikuwa ghali na alishaanza kufanya maandamano na kuanza kususa kazi na kutaka malipo makubwa. Kwa hivyo mwanamke alichomolewa nyumbani ili awe ataziba ile nafasi ya bei ghali anayotoza mwanaume kutokana na kazi anayofanya katika viwanda. Kwa hivyo mwanamke na watoto wakawa wanalipwa hela kidogo. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini vile vile tukasema kwamba katika vita kuu ya kwanza na ya pili ambazo zinafahamika kuwa ni vita za kibepari, kwa sababu maslahi ya kibepari na mivutano baina ya mabepari ndiyo iliyosababisha vita. Sasa vita vile wanaume wengi waliuliwa. Muhammad Qutb anasema kiasi vijana milioni 10 ima walikufa au walipata ulemavu ambao hawawezi tena kushiriki katika shughuli za uzalishaji katika viwanda. Kwa hivyo ilikuwa lazima mwanamke vile vile atoke nyumbani ili aende katika viwanda kuziba ile nafasi ya mwanaume. Hatua hizi mbili ni muhimu sana katika ulimwengu wa kibepari Katika kumtoa mwanamke nyumbani. Tunaposema kumtoa nyumbani si jambo dogo kama tutakavyolielezea katika darasa yetu ya leo. Lakini tukasema kuna nukta mbili. Kwanza kabisa, alitolewa nyumbani kwa sababu alikuwa ni rahisi, analipwa kiasi kidogo kuliko mwanaume, ili kumtumikia bepari zaidi aweze kupata, yani ili anyonywe kwa lugha nyingine. Lakini nukta ya pili ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni bidhaa. Mwanamke mwenyewe alikuwa ni bidhaa inayoongeza uzalishaji katika jamii ya kibepari. Yani yeye anaweza kushawishi zaidi watu kuzalisha, anaweza kumvutia mwanaume zaidi, kwa hivyo anaweza kutangaza biashara zaidi, na akiwepo katika eneo la uzalishaji anaweza kushawishi uzalishaji zaidi. Panapokuwa na mkusanyiko wa wanaume na wanawake, wamegundua kisaikolojia mwanaume anavutika zaidi, attendance yake inakuwa kubwa zaidi kazini, na yeye akatumika katika sura kama hiyo, na mpaka leo hii anatumika yeye kama sehemu ya bidhaa vile vile. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kumwajiri mwanamke kutaleta uzalishaji zaidi kuliko ukimweka mwanaume. Sasa tuliona mambo mengi, na leo tutatizama sasa kwa upande wa Kiislamu. Tuliona kwamba mwanamke wa leo anapigania usawa, usawa katika nyanja zote. Tumesema kwamba katika Uislamu haiwezekani katika kila jambo mwanaume na mwanamke kuwa sawa. Kwa sababu gani? Hili la usawa tutalielezea leo insha Allah. Lakini vile vile tukaona katika mirathi, jamii zilizopita, jamii nyingi hazikumpa haki ya kurithi mwanamke. Si tu hazikumpa, bali zilimfanya yeye ni bidhaa inayorithiwa vile vile, kama tulivyoona katika jamii ya Kiarabu kabla ya Waislamu, na kama tulivyoona katika jamii ya Kiafrika. Tukasema wewe ndugu yako akifa, dada yake wewe utamrithi. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika jamii za Kiafrika. Tukaona kwamba sasa tutaona insha Allah kwamba Uislamu ulimpa haki ya kurithi. Suali litakalobaki ni kwamba kwa nini mwanamke alipata nusu ya kile anachokipata mwanaume? Kwa nini apate nusu? Taban, ukiwa katika jamii ya kibepari ambayo mwanaume hawajibiki kumtunza mkewe, unaweza ukauliza swali kama hilo. Ndio maana tunasema kinachotakiwa kuulizwa kwanza ni ule mfumo. Manake mfumo ukiwa ni wa kibepari, kuna nafasi ya kuzungumzia usawa katika mirathi. Lakini mfumo ukiwa ni wa Kiislamu ambao haumwajibishi mwanamke kuhudumia familia wala kulipa mahari wala mfano wake, swali kama hilo ni kichekesho. Na ndio maana tutaona kwamba kilichokuwa responsible ni mfumo kwanza, na watu walipokosea katika mfumo au katika tatizo, kuainisha tatizo, vile vile suluhisho lilikuwa ni tatizo. Yaani ikiwa wewe tatizo lako ni ule mfumo na wewe umevaa tayari miwani ya ule mfumo, bila shaka suluhisho vile vile litakuwa lina makosa, litakuwa ni tatizo. Yaani kwa lugha nyingine, kama mwalimu atatunga mtihani wenye makosa, hautoweza kuasesi matokeo sawa sawa. Yaani hauwezi kuonyesha kwamba kiasi gani mwanafunzi amefaulu au hajafaulu. Sasa ikiwa mfumo wenyewe una kasoro, solution itakuwa ina kasoro zaidi, kwa sababu imetokana na ule mfumo. Na hili tutaliona kwamba wanaposema usawa mathalan katika mirathi ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha yenyewe ya kibepari yanamfanya mwanamke aone kwamba anahitajia kuwa sawa. Lakini lau ukitekelezwa mfumo wa Kiislamu, ni ajabu mwanamke akitaka usawa katika mirathi. Hilo tutalifafanua vile vile kwa undani. Lakini tuliona kwamba katika jamii ambazo si za Kiislamu, tuliona kwamba hakuna idadi maalumu ya wake ambao mtu anaweza kuwaoa. Kwa hivyo matarajio yetu sisi ilikuwa ni kuona hao wanaopigania haki za wanawake wawazungumze watu wale kabla hawajawazungumza Waislamu. Sababu kama mtu anaweza kuoa wake 10, 20, 30, na wapo mpaka leo hii wapo. Wengine ni wasomi, ni marais wa nchi, Ni wafalme wa nchi hapa hapa Afrika, 7, 8 na wanaendelea, wengine kila mwaka wanaoa, wengine ni wazee wa ukoo. Kabla ya kuzungumza Uislamu ulioweka sharti kwamba kuoa wake wengi si ruhusa tu, ni ruhusa yenye masharti na lazima utimize yale masharti kama tutakavyoelezea. Walikuwa kwanza wazungumzie hizo jamii nyingine, kwa sababu huwezi ukawa na wake 10 wote ukawapa haki zao. Na Uislamu unatoa haki katika wake wengi katika masala mawili ya msingi, tutayazungumzia wakati wake vile vile, ambayo moja linawezekana lakini la pili ni gumu kuwezekana kwa hao wanaoa 10, 20 na kuendelea. Kwa hivyo ilikuwa wazungumzwe hao kabla Uislamu haujazungumzwa. Kwa hivyo tunayadokeza kwanza ili tuanze moja baada ya jingine. Lakini vile vile mwanamke kuozeshwa bila ridhaa yake, jambo hili japo kuwa linapungua, lakini bado lina nafasi katika baadhi ya jamii. Na ikitokea kwamba kuna baadhi ya Waislamu ambao mzee anamwamrisha binti lazima aolewe na mtu bila ridhaa yake, ijulikane wazi kwamba anakwenda kinyume na Uislamu. Almarhum Sayyid Ayatullah Fadlullah Al-Hussein Fadlullah alikuwa akizungumza sana akiwaambia Walebanoni kwamba ni makosa kuingilia maamuzi ya binti yako. Unaweza ukamshauri tu kwamba bwana, binti yangu, hivi unavyokwenda mtu huyo hakufai kwa sababu hizi na hizi na hizi, ukamkinaisha. Lakini kumleta mtu ambaye yeye hamjui na ukamwambia lazima aolewe naye, pengine siku ya harusi ikawa ni kilio kwa binti, lakini still bado akaolewa na mtu yule. Hayo hayako katika Uislamu, na ndio maana walii wa binti anatakiwa aseme kwa niaba ya binti, manake anawakilisha msimamo wa binti na wala si msimamo wake yeye. Tumeona, tutalizungumzia kwa undani kila tunavyokwenda inshallah. Lakini tumeona vile vile wanaopigania kuondoshwa kwa mahari kwa kuamini kwamba mahari, tena hapa Tanzania wapo katika vile vyama vya wanawake, sawa sawa, wanawake wanasheria, wanawake wanahabari au mfano wake, vikundi mbalimbali vipo, wanazungumza wazi kwamba mahari ni moja katika njia zinazotumika kumdhalilisha mwanamke. Sasa tutaona kwamba yarhamukallah, sio mahari ya Kiislamu inayofanya hivyo, kwa sababu concept ya mahari tutaiona katika Qur'ani kwamba ina maana gani, kwamba mahari maana yake ni nini. Na katika jamii zetu za Kiafrika ilikuwa hata kama mtu mwanaume ana uwezo wa kulipa mahari yote, alikuwa anaambiwa kwamba asilipe yote. Mkichunguza, mkiuliza wazee watawaelezeni kwamba umeambiwa mahari yako mzee ni ng'ombe watatu. Walikuwa hawaruhusu utoe ng'ombe wote watatu hata kama una uwezo, bali walitaka kwamba ibaki unadaiwa na mkeo. Na ndio maana leo hii bado wazee wetu wengi wanadaiwa na mama zetu mahari, yani haijatimia bado, hawakukamilisha. Sasa hawa tuliozaliwa mjini, tumekulia mjini, haya mambo yanafutika, lakini kwa ujumla hili bado lipo. Inafikia mahala watu wazima wanaachana, watoto wanaelezwa habari ya kwamba mama yenu alikuwa akidai bado, wajomba wanakuja wanadai kwamba ilikuwa bado hatujamaliziwa mahari. Nilijaribu kudadisi nikaelezwa kwamba kwa nini walikuwa hawataki mahari ikamilishwe. Wanasema kujenga heshima ya mke, kwamba siku zote aendelee kuwa bado anamdai mumewe. Yaani wote utakavyokuwa wewe mume unadaiwa bado na mkewe. Kwa hivyo usitumie nafasi ile kumdhalilisha mke wako kwa sababu umempa mahari. Kwanza mahari yenyewe hujaikamilisha, bado anakudai. Kwa hivyo katika maisha yenu wewe unadaiwa bado na mke wako. Wanasema hii ilikuwa ni moja katika hikma. Lakini tutaona Qur'an imeihitaji mahari na ina nafasi gani. Vile vile tuliona kwamba imeaminika katika jamii ya Kinasara, jamii ya Kiyahudi na hata jamii ya Kihindi, kama tulivyoelezea kwamba mwanamke ni chanzo cha maovu. Wengine wamesema ni mlango wa shetani, na wengine wakaona kujitenga na ndoa ni utakatifu zaidi. Uislamu unatufundisha kwamba kosa lililofanyika kwa Nabiyuna Adam alayhi salam Halikusababishwa na Hawa mkewe, kinyume kabisa na mafunzo yao. Qur'ani, tukitizama aya nyingi tunaona Qur'ani inaashiria kwamba wote walikosea. Fa azallahuma shaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi, sheitani.